Habari za wakati huu vipenzi vyangu, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. It is another day, it is a wonderful day. Tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na siku ya leo mpendwa wangu nimeweza kukuwekea mishono classic, mishono mizuri kabisa, na usiondoke kwenye video hii, tuangalie video yetu mwanzo hadi mwisho. Kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, tafadhali naomba ubonyeze neno lililoandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono inayotoka na kupendwa tunakuwekea hapa. Na pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Na hapa yote ni nguvu ya TZ Fashion kukuletea wewe mishono mizuri kabisa ambayo unaweza ukaenjoy katika video hii. Aina zote za mishono tunakuwekea hapa. Aina zote za mitindo mipya inayotoka, styling mbalimbali, basi zote utaweza kujipatia katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Unachotakiwa ni kufanya kitu kimoja tu, kuweka komenti yako hapo chini kwa chochote utakachokuwa unakitaka. Aina yoyote ya mshono ambayo TZ Fashion hatuja kutendea haki, basi tafadhali weka komenti yako hapo uniambie mshono gani unautaka ili TZ Fashion tuweze kukuwekea mishono hiyo utakayokuwa unaitaka. Kama unataka mishono ya wedding, basi tafadhali weka comment, kitchen party, send off, harusi. Weka comment yako tu hapo chini na sisi moja kwa moja tutasoma comment yako na kukuletea wewe mishono hiyo ambayo utakayokuwa unaitaka. Kwa hiyo siku ya leo tunaenda kujionea mishono ya heshima kistaarabu, mishono ya stara, lakini mishono hii inakuwa ni simple, sio yote ambayo inakuwa ni ya stara, lakini mingine inakuwa ni magauni marefu yanakuwa yamechanganyiwa na rangi au ngazi tatu, ngazi mbili. Nitaonyesheni styling mbalimbali za mishono hii ambayo nimewaekeeni hapa. Kwa hiyo twende pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho niweze kuonyesheni mishono ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo pamoja na styling mpya za mishono ambayo imetoka. Tukianzia na mshono wetu wa kwanza, hapo tunazingatia belti pamoja na mikono, zingatia kifua kilivyoweza kuchongwa vizuri, cutting yake ni nzuri sana. Hiko ndo kitu cha kuzingatia katika mshono huo hapo. Katika mshono huu hapa zingatia sana tobo ambayo liko hapo kwenye tumbo, zingatia mikono yake ambayo ina elastiki kwa ndani. Hiko ndo muhimu wa mshono huo hapo. Yani hapa mimi nakupa mshono ambao unatakiwa kuzingatia sehemu gani katika ushonaji. Nazungumzia kwa wale ma designers jamani. Kwa hiyo kama wewe ni designer, basi tafadhali naomba uwe unazingatia vitu ambavyo hapa naelekeza kama wewe ni designer. Lakini kama wewe ni fashion model, basi twende pamoja kuangalia vitambaa vizuri ambavyo vimeweza kutoka pamoja na mishono yake. Tunaendelea mbele kuangalia mishono yetu mikali ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo na kuweza kuzingatia vile vipengele muhimu kabisa vya fashion. Tukienda hapo, zingatia chini sana hapo, chini kuna ngazi tatu. Kama hujawahi kuziona angalia vizuri, utaona ngazi tatu. Mikono ni ya umbrella. That hapo tunaendelea kuangalia ngazi moja ambayo imeweza kukatiwa pamoja na kifua. Hapa tunazingatia kifua ambacho kina vifungo pamoja na hiyo kamba ndani inakuwa imewekwa elastic kwa ajili ya kuvuta. Hivyo tuendelee na mishono yetu mingine tukiangalia rangi za mishono ambayo ni mizuri sana. Tukiangalia hapa, hii ni simple dress lakini rangi yake ya red imeweza kuvutia sana, background imekuwa nzuri sana na ya kupendeza. Tukienda katika mshono mwingine, unaona kabisa rangi nyeusi imeweza kunogesha sana mshono huo wa chuichui ukiwa na rangi yake nyeusi. Kwa hiyo mshono unaonekana clear sana na unaonekana mzuri sana. Huu wote mpendwa wangu ni ubunifu wa TZ Fashion. TZ Fashion ndiye tunasababisha nyie hapo muweze kupata vitu vitamu kabisa vya mishono mikali. Tukienda hapo tunaona mishono mingine mizuri kabisa ambayo tumeweza kuandalieni siku ya leo. Tukienda hapa tunazingatia kitambaa. Mpendwa wangu, kitambaa cha red ni kizuri, changanyia na black, na maanisha kwamba kitambaa chekundu ambacho unaweza kuchanganyia na rangi nyeusi. Ni kizuri sana na kina muonekano. Jamani, hivi vitambaa guys ni vizuri sana katika fashion zake. Unaweza uka design long dress ama short dress, na maanisha magauni marefu au magauni mafupi mean, na ikawa ina muonekano mzuri sana. Hivi vitambaa ni maarufu sana sasa hivi, na vitambaa hivi sasa hivi vina trend. Vilikuwa zamani sana, lakini sasa hivi vimerudi vitambaa hivi kwa kasi ya 4G. Kwa hiyo vitambaa hivi sasa hivi vinashonwa sana kwa wale ambao wanataka kushona, lakini mishono hiyo inapatikana ndani ya TZ Fashion. Wewe tu comment hapo niambie unataka mshono aina gani. Vitambaa hivi mpendwa wangu visikupite. Kama wewe ni mwana fashion, unapenda kuvaa kupendeza, mpendwa wangu, katika mishono yote, hakikisha mishono hiyo ambayo nimeiweka hapa mpendwa haikupiti on fashion, kwa sababu TZ Fashion tupo on fashion na mambo yanakuwa moto na kuzidi kunawiri. Tunaendelea na mishono yetu mizuri mingine ya kuweka mikanda kwenye tumbo au belt, au unaweza kuweka mkanda tu wa kawaida ukafunga kama hivyo, ili tu kuleta ubunifu katika dress yako ambayo una design au unaivaa. Mambo ni ubunifu, mambo yako ng'ari ng'ari ndani ya TZ Fashion. Wewe ni nani usi subscribe channel ya TZ Fashion? Jamani, mpendwa wangu, mambo mazuri yapo hapa. Nazungumza, nasema kwamba chimbo la mishono limepatikana. Ni TZ Fashion namba 1 tu. Namba 1 ni sisi, namba 2 ni sisi, namba 3 tu bado tunaendelea kuishikilia. Namba 4 tumewaachia wao. Mpendwa wangu, unataka kitu gani TZ Fashion tu kufanyie? Chochote utakachokuwa unakitaka, comment hapo chini. Tunapokea maoni na ushauri. Unataka kutushauri kitu gani? Unataka TZ Fashion tufanye nini ili uweze kuenjoy? Basi tafadhali comment hapo chini niambie unataka kitu cha aina gani, na sisi moja kwa moja tutajibu comment yako hapa ndani ya TZ Fashion. Mpendwa, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii. Mambo ni mazuri, mambo yako bolbol, mambo yako ng'ari ng'ari, yani tunawaka tu kama kioo TZ Fashion. Jamani, hao jahazi linaondoka hilo. Mpendwa wangu, wewe uko wapi? Bado uko nyuma tu, panda kwenye jahazi hilo tuondoke. Mambo ya ng'ari ng'ari, mambo ya vitambaa vizuri, mambo ya pambe tu, yote yako hapa ndani ya TZ Fashion. Mpendwa wangu, mimi sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwatakieni siku njema. Bye bye. Tukutane katika next video. Mpendwa, kabla sijaondoka, nataka niwaambieni kitu kimoja. Nataka tukutane katika next video. Kuna hot kitu cha moto sana. Bye.